Mikiki yao ya mwanzo sijui.
Mwanzo walikuwa wanafanya vizuri mpaka walishika nafasi ya 5 ya 6, lakini sasa hivi tunaona wameporomoka.
Mpira sijui, kuna siku mbaya na kuna siku nzuri. Wakati kuna siku nzuri pako vizuri wewe unafanya. Na wakati unafanya vibaya maana pako discipline yenye umefanya sio kwa ya mpira. Hivyo mpira yani haina mambo mengi. Lakini kila kitu kinawezekana. Ingaliki ligi ndio tunaanza, unasikia? Tutaenda tunakosoa pole pole. Yeah.
Ulishaifundisha huko nyuma Simba. Simba ya sasa hivi utofauti wake nini?
Haya maswali ya Simba ungeacha. Haya maswali.
Umecheza nayo kipindi
Kitu najua kama kitu kimoja, Simba ni timu kubwa. Yes, lakini wakati unafanya misimu minne unabeba kombe na una change labda strategy, unasikia? Haiwezi kukamata pale pale. Lazima unachukua wakati unateremka kidogo afu unapanda. Lakini ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, ina staff nzuri, ina kila kitu kizuri. Yeah.
Kama mwalimu, msimu ambao uliofundisha kipindi kile Tanzania na sasa hivi, utofauti wa ligi ya kipindi kile na sasa hivi umeona upi?
Ligi gumu. Ligi ngumu sana sana hizi timu ukitoa Yanga na Simba, hizi zingine zinakuja chini. Zote yani ni ngumu. Kila mtu leo unaweza kufunga. Kuona kama ligi ni ngumu, hakuna mtu anafunga game tatu. Labda Simba na Yanga. Lakini ukitazama hizi zingine, mtu anafunga mbili wanamfunga, anafunga moja hivyo. Hiyo ndio inaonekana kama ligi ni ngumu.
Mzee wa Mikito Nunu.